Mchekeshaji maarufu Mr. Ibu ambaye wengi sisi tulimuona na alijipatia umaarufu katika ile filamu ambayo alicheza na Aki na Pawpaw au Aki na Ukwa kutoka huko Nigeria. Sasa ni muda umepita tangu aliposema kwamba anaumwa na anasumbuliwa, na walitangaza mchango kwa yeyote ambaye utakuwa umejaliwa na kitu huko nchini Nigeria, basi ni ruksa kumchangia kwa kumsaidia ili apate matibabu yake vizuri. Sasa jambo ambalo limeibuka hivi sasa ni kwamba watoto wamekula njama ya kula pesa za michango ya hospitali ya mchekeshaji huyo. Sasa polisi wa Nigeria kupitia idara ya upelelezi wa jinai na ujasusi FCID Alagbon huko Ikoyi, jimbo la Lagos, wamethibitisha kukamatwa kwa Onyeabuchi Daniel Okafor, mtoto wa mwigizaji wa vichekesho John Okafor maarufu kama Mr. Ibu, na Jasmine Chioma Okeke Agwi, binti yake wa kumlea, kwa madai ya kula njama na kumuibia pesa za michango mwigizaji huyo kiasi cha naira 55 milioni sawasawa na shilingi milioni 142 hivi. Sasa unaambiwa mtoto wake wa kumzaa pamoja na mtoto wa kumlea ndo wamekula njama za kumuibia pesa za michango kiasi cha naira milioni 55 ambayo ni sawa na milioni 142. Katika taarifa kwa vyombo vya habari iliyotolewa Alhamis siku ya tarehe 25, idara hiyo ilisema kwamba ilitekeleza ombi lililopokelewa kutoka kwa Diamond Waves Law kwa niaba ya mke wa mwigizaji huyo Stella Maris Chinyere Okafor, akidai wana wawili wa Bwana Ibu walikula njama na kumuibia baba yao. Uchunguzi wa kesi hiyo ulibaini kuwa kama sehemu ya juhudi za kufadhili bili zake za matibabu, Bwana Ibu alizindua mpango wa kuchangisha fedha za umma na kupata michango kutoka kwa mashabiki wake, washiriki wa tasnia ya burudani na watu wengine wenye hali nzuri katika akaunti zao za benki, ambayo alitangaza na kujitolea kwa ajili hiyo. Mkewe mchekeshaji huyo Bwana Ibu, Bi Stella Maris Chinyere Okafor, awali alikuwa akisimamia pesa za kulipia bili za matibabu ya mume wake Bwana Ibu na kuendeleza familia. Sasa hata hivyo, pamoja na hayo, wawili hao Onyeabuchi Daniel Okafor na Jasmine Chioma Okeke Agu walimdanganya mke au mama yao Bi Stella Maris Chinyere Okafor, walichukua simu ya Bwana Ibu na kuingia katika maelezo ya benki yaliyomo. Polisi walisema hayo. Sasa moja kati ya habari ambayo imeleta mtafaruku sana, jinsi gani watoto wamegeuka kuwa fimbo na kutumia opportunity ya baba yao mgonjwa ambaye inatakiwa kumchangia, lakini wao wamedhurumu hizo pesa kwa maslahi binafsi. Kimsingi kesi inaendelea huko nchini Nigeria na Bwana Ibu bado taarifa hazijaonekana kwamba bado amepona au la, lakini hizo pesa zilikuwa ni special kwa ajili ya baba yao, malipo ya hospitali. Sasa watoto wamekula njama na kula hela za baba za mchango. Kwa mwendelezo wa updates kama hizi na tutakuletea hapa hapa VOT Media. Wewe mtoto unaweza kudhulumu pesa ya baba yako ya hospitali ambayo anachangiwa. Mimi ni Latifa Leonard Kita. Tunaweza tukasema pia tamaa sio nzuri kwa namna moja ama nyingine. Hii ni VOT Media, unakaribishwa sana kuendelea kutufuatilia, lakini kwa udhamini mkubwa Mama Sabrina Fashion pamoja na Nyota Driving School. I'm out.
Ile ndoto yako ya kuwa dereva mahiri sasa imetimia. Nyota Driving School kwa kushirikiana na Arusha Technical College wanakutangazia nafasi ya kujiunga na mafunzo bora ya udereva, yaani udereva wa awali, magari madogo na binafsi, udereva wa magari ya abiria PSV, udereva wa magari ya mizigo HGV na udereva wa magari ya viongozi VIP, bila kusahau udereva wa bajaji na pikipiki. Kubwa zaidi, Nyota Driving School wanatoa mafunzo ya kuwa mwalimu wa madereva. Mafunzo yanatolewa kwa madaraja yafuatayo: daraja A, daraja A2, daraja B, daraja C, daraja C1, daraja C2, daraja C3 na daraja D na E. Chuo kinapatikana Mkuyuni jijini Mwanza. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kupitia simu nambari 0764517809 au simu namba 0753646588 au barua pepe nyotadrivingschool@gmail.com.
Nitumie fursa hii kuwakaribisha Watanzania wote kujiunga na chuo chetu cha Nyota Driving School kwa ajili ya mafunzo bora na yanayokidhi viwango. Karibuni sana.
Nyota Driving School, mwamba wa barabarani.